Habari, nataka tuone kufanya data analysis single factor one way ANOVA kwa kutumia Genstat. Wakati umeshahakikisha umeinstall Genstat yako, na swali letu likawa ni la mtindo huu kwamba kuna amount of fertilizer na kila amount tulivuna, tuseme hizi ni yield, tulivuna kutoka sehemu nne, tuseme tuna observation nne. Kwa sasa tunataka tukaziandaa hizi data kwa ajili ya kuingia nazo kwenye Genstat. Tunaenda kutengeneza file la Excel kwa mtindo kama huu hapa. Kwa hapa tutakuwa amount of fertilizer, hapa yield. Hapa waweza kuandika vyovyote, waweza kuandika kama mimi nimeamua kuandika T treatment 1, treatment 2, treatment 1, treatment 2, treatment 3. Ukishachukua hizi data za namna hii, ukishaandika hapa, una save hili file, una save. Kama mimi nimesha save file yangu inaitwa data 1. Ukishamaliza hiyo kazi, close hilo file. Unaenda kufungua Genstat. Ukishafungua Genstat, ikiwa imeshafunguka inakuwa katika mtindo kama huu hapa. Then unakuja hapa, una click, unaenda una click desktop, unaenda kutafuta ile file ili tu import data katika Genstat. Then unakuja hapa una click next. Kisha kuja hapa una click tena next. Kishafika hapa tena una click next. Kishafika hapa sasa, unamalizia kwa kuclick finish. Kisha finish, unaona inakuja hapa inakuuliza amount of fertilizer ndo factor au ni text tu ya kawaida? Unasema hiyo ndo factor. Kwa hiyo anasema column marked F will be converted to factors. Kwa hiyo hii ili kuibadilisha iwe factor au text, ili ikiwa F ndo inakuwa factor. Kwa hiyo na double click inakuwa F. Kishamaliza hapo na okay. Kisha okay, factor utaziona zenyewe zinakuwa na alama ya kiulizo hapa. Haya, sasa tumeshamaliza hapa kuimport data. Sasa tunataka tukafanya analysis. Nakuja start, unakuja hapa one way ANOVA, variates, una double click yield. Treatment ndio hii hapa amount of fertilizer. Una double click ili kuileta hapa. Baada ya hapo una run. Ukishamaliza ku run unaenda further output. Unakuja una click vitu unavyovitaka hapo. Una click vitu unavyovihitaji. Baada hapo una run. Kisha run, majibu yameshakuja hapa. ANOVA table inayokuja ni hapa na p value inayoonekana ni 0.014. Nakumbuka kwamba tulikuwa tuna test katika 0.05. Kwa hiyo hii namba ni ndogo zaidi ya 0.05. Kwa hiyo inaonyesha kwamba